Gharama ya utekelezaji wa mradi huu ni shilingi milioni 304,867,000. Component ya kutekeleza mradi huu kuna component ya kujenga ofisi ya jumuiya ambayo tutaijenga katika makao makuu ya kata kijiji cha Ukwama. Kwa hiyo katika kazi ambazo nitazitaja, moja hiyo ya ujenzi wa mtego wa maji umekamilika. Ujenzi wa bomba kuu kuleta maji hapa kilomita 5.2 umekamilika, na mpaka sasa hivi tumebypass vituo vyote vya upande huu kama vituo 8 vinahudumia wananchi.
Vituo 8 kati ya 15.
Vituo 8 vya kati ya 15. Kwa hiyo kuna laini hii huku kidogo, wiki hii mpaka ikifika baada ya siku 5 tu tayari laini hii mpaka Makete Girls itakuwa inapata maji. Lakini njia za usambazaji katika eneo hili ni kilomita 6.9 na jumla ya vituo 15 vimeshajengwa vya kuchotea maji kwenye, tutaona kwenye ramani hapa. Lakini Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu, hapa kwenye hiki kijiji kuna wakazi wapatao 717. Lakini tuna shule hapa tulipo tunaweza tukaiona pale ng'ambo ya Makete Girls. Shule ile ina wanafunzi 600 na kidogo. Kwa hiyo tunakuwa na watu kama 1400 labda ambao watahudumiwa na mradi huu.
Sasa mimi kwanza nirejee kuwapongeza, lakini pili niwapongeze sana kwa utaratibu ambao sasa mmeanza kufanya. Miaka ya zamani, kwanza niseme kwa mradi huu miaka ya zamani isingekuwa milioni 300 na ushe. Sisi RUWASA wakati tunaanzishwa tumefika tumerithi miradi ambayo kwa scope ya huu mradi ilikuwa inafika mpaka milioni 800 hata bilioni. Mradi wa scope kama hii una intake kilomita zaidi ya 5, una storage tank kama hii, una vituo 20, vituo 15, una network ya kilomita kadhaa, unaambiwa bei milioni 800. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya RUWASA tulioifanya, ambayo huwa hatuizungumzi mara kwa mara, ni kufanya vikao vya ndani na wakandarasi, kuwaomba kwa mikataba iliyokuwa inaendelea wapunguze bei za ile miradi. Na nawashukuru wakandarasi wengi sana. Kwa hiyo mimi naposikia mradi wa aina hii mdogo unagharimu milioni 300 na ushe, tena meneja wangu wa wilaya anasema na kuna baki, kuna change, sasa wataitumia kujenga ofisi ya CBOSO. Kwa kweli mimi nafarijika sana na niwapongeze sana kwa hilo. La pili, nawapongeza kwamba mradi haujakamilika, uko asilimia 73, lakini kuna vituo mmesha inject maji, wananchi wanaanza kutumia. Miaka ya zamani mradi unafikia asilimia 98, wananchi wamenyanyua mabango yao, hawana maji. Lakini leo tunasema no, tenki zinajengwa ndio, maji tayari intake ndio, basi kwa nini usi-inject kwenye vituo vya maji, wananchi wafanyeje? Waanze kupata huduma ya maji, kwa sababu hii ni storage, tunatunza maji just in case of shortage, maji yanafanyaje? Yanapatikana angalau kwa masaa kadhaa. Kwa hiyo DM nikupongeze sana kwa kuona hilo ndilo ambalo Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso anasema mnapojenga miradi anzeni kwenye chanzo, ili wakati wote chanzo kimekamilika, basi wananchi waanze kunywa maji. Kwa hiyo nakupongeza sana kwa hilo, nakupongeza sana.
Asante sana. Asante sana.
Otherwise niwashukuru sana halmashauri ya Makete kama ulivyosema kwa ushirikiano mkubwa sana wanaotupatia RUWASA. Nikupongeze kwa target ya 95%. Na mimi kabisa sioni sababu. Hapa nilipo ndipo nyumbani kwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji, Mhandisi Anton Sanga. Sasa mkurugenzi wangu wa usambazaji maji anasema tutumie sasa swala la uendelevu wa huduma, tuanze kupiga mayowe na kulihamasisha hapa ni sahihi, kwa sababu ikifika 25 mtakuwa mmemaliza kwenye extension, I mean kufikisha maji kwa wananchi. Linalobaki ni uendelevu wa huduma, kwa sababu kujenga mradi ni jambo moja na kuendeleza hii huduma iendelee iwe endelevu ni jambo la pili, na ndio ambalo ni gumu zaidi. Ila kujenga mradi tumemaliza, tutaondoka, tutazindua, tutaondoka hapa. Lakini baada ya miaka mitatu minne ukifika hapa utaambiwa wananchi wanateseka, hawana maji. Sio kwa sababu miundombinu mibovu, ni kwa sababu mfumo wa uendeshaji haujakaa vizuri. Kwa hiyo Mkurugenzi Bwire, nitoe wito hapa hapa kwamba kwa heshima ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji ambaye naye ni kinara wa kufanya mapinduzi kwenye sekta ya maji, mapinduzi ya uendelevu yaanzie wilaya ya Makete. Kama kumheshimu katibu mkuu wetu, tuweke mifumo mizuri Ndani ya wilaya Makete iwe ni mfano na inapendeza sana. Tunakuja Makete tunasema huku ndio nyumbani kwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Waone kwenye ujenzi mambo yamekaa vizuri, kwenye uendeshaji mambo yamekaa vizuri, kwenye masuala ya sanitation mambo yamekaa vizuri. Na katibu mkuu wetu tutakuwa tumemheshimisha kwa kiasi kikubwa sana. Lakini mwisho kabisa pia nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Makete. Lazima niseme hapa, Mheshimiwa mbunge tunawasiliana sana mara kwa mara, anakuja pale ofisini kwetu, hata mtaani akiniona Mheshimiwa mbunge lazima apige honi nisimame tuongelee habari ya Makete. Kwa hiyo nashukuru kwamba hatimaye leo nimefika, nimeona kwa kweli kiasi cha kazi zinazofanyika ni kubwa. Mimi kwa kweli Mheshimiwa mbunge nampongeza, na sisi RUWASA hatutamwangusha Mheshimiwa mbunge. Tunamwahidi tutakamilisha kazi zote zilizopo mikononi mwetu ili Makete itoke kabisa kwenye ramani ya wilaya zisizo na huduma ya maji. Asanteni sana.
Mimi nishukuru sana, nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzito aliyoifanya. Kwa kweli amegusa nyoyo za watu, amegusa roho zetu, amegusa kijiji cha Utweve pamoja na wilaya nzima, miradi yote hata mkoa. Kwa kweli tunamshukuru sana, tuombe tumpelekee salamu. Tunasema asante, hatuna cha kumlipa, ila tu ni Mungu mwenyewe ataendelea kumwangazia ndani ya miaka mitatu atakayoipata, hata 2030 tutampigia kampeni. Nishukuru sana, asante sana.
Mwalemi nditsoveke kinga.
No, tobaki.
Mwalemi sana nditemya sana iserikali, mwalemi sana undala jitu vitu. Ndita mwalemi ndisuka makavele nakadatu, mwalemi ndandave jondisone amakasi jovine kavana.
Anashukuru sana kwa mradi huu wa maji, anashukuru sana. Anasema kwamba hata kifa yeye, kuna mwanamke mwingine atakayefuata mgongoni mwake atachota maji. Anashukuru sana huyu mwanamke mwenzangu.
Oh.
Mimi nishukuru sana sana kwa ajili ya mradi huu kweli, maana kweli tumepata tabu kwa muda mrefu. Ukitoka huku uende mtoni, mtoni maji yanasumbua, hayapo. Umechoka kutoka shambani, unafika nyumbani hakuna maji. Kwa kweli tumshukuru sana Samia, tunamshukuru sana mama yetu, tunamshukuru sana. Tunaomba watusaidie hata kwa mambo mengine pia ambayo yanatusumbua katika kijiji chetu, maana wakati mwingine watoto wetu wanapopata tabu pale maji ng'ambo pale sekondari Makete Girls, sasa tumaji tulitotegwa pale, wanaenda wakati mwingine wanazuia yale ili yasije kwetu wananchi wafaidi wao. Lakini kwa leo ninashukuru sana sana, Mungu awabariki kwa kazi zote.
Changamoto pale awali maji yalikuwa yanakata sana. Tulikuwa kwanza tuseme mradi haukuwepo, ina maana maji yalikuwa tunakuwa tunategemea maji ya mvua. Yanapokata maji ya mvua basi na maji ya bombani yanakata, alafu mradi ulikuwa hauna tenki. Kwa safari hii nafikiri nashukuru sana, maana tumepata hata tenki pia hii cha Utweve. Nashukuru sana. Naishukuru sana serikali. Alafu pia kututua, yani kutupokea ndoo kutoka mtoni kwenda kijijini, kuwapunguzia wamama maji kutoa mtoni kurudi nyumbani. Kwa hiyo naishukuru sana serikali kwa mradi huu mkubwa, naishukuru sana.